Dozen Selection.
Niko na producer GACH B ambaye niseme kwamba amekuwa na msimu mzuri sana kutengeneza madude makali yanafika mjini. Ni aje?
Kama kawaida.
Bana, hongera sana. Watu wanafika mjini sana kupitia GACH B. GACH B alikuwepo muda mrefu ujue, lakini amezidi kufanya madude makali.
Ni kweli.
Hebu niambie siri iko vipi kila siku kuachia ngoma kali, wasanii wanapita kwao kuachia ngoma kali tu. Watu mpaka wanafikia tu kama mimi nikifanya na GACH B inakuwa ngoma kali. Siri ni nini?
Ni kwa sababu kila ninapofanya kazi na msanii huwaga siwezi kuifanya kazi hiyo ya msanii tu, huwaga naivaa kama ya kwangu pia. Lakini pia siri ya kuweza kufanya vizuri ni kujifunza kila siku. Ukiwa unajifunza kitu kipya kila siku, watu wanakuwa wanakutafuta kwa sababu wanajua uko updated.
Okay.
Na mara nyingi wasanii wakifika studio haiwi tu kwa sababu ya kurekodi. Lazima tuanze kutengeneza relationship, tuongee vizuri, tujue kabisa, like tujue wewe unataka direction gani na vitu vingi. So mimi ukija kwangu haturekodi tu, tunatakiwa kuna vitu viweke sawa kwanza kabla ya kurekodi.
Okay. Sasa unafanya kazi sana na Mabantu yani.
Yeah.
Mabantu wameamini sana kwa GACH B na GACH B pia kaamini kwa Mabantu. Kwa nini imekuwa hivyo?
Okay. So story ya Mabantu ni kama wadogo zangu na nilikuwa naona harakati zao. Na mimi wakati nimehamia tu Dar nilikuwa nimeacha studio yangu Mbeya. Sasa producer niliyemwacha Mbeya alikuwa anajuana na Mabantu, akawa ananiambia kila siku, bro, nahisi ukifanya kazi na hawa jamaa watafanya vizuri kwa sababu nahisi kama kuna kitu chako ambacho wewe unacho, ukifanya kazi nao itakuwa na manufaa. And walinitafuta tukafanya jambo, na tulivyofanya jambo haiko disappoint. Kwa kuna producer mwingine ambaye aliona kitu kikubwa zaidi na kani connect na Mabantu, na ndio maana imetokea hiyo bond mpaka sasa inakuwa ni kubwa, ni kwa sababu aliona, unajua ma producer wanaona zaidi ya muziki, wanaona mwisho wa muziki, hawaoni tu muziki unaotengenezwa.
Okay.
So yule jamaa alivyoniambia ni watafute Mabantu, na Mabantu walinitafuta wenyewe kabla hata sijawatafuta. Na toka tulivyoanza mimi nimekuwa kama their bro, na washauri hichi na kile. So ni vijana wangu na ndio maana tunafanya vitu vizuri kwa sababu tunasikilizana sana.
Okay. Sawa. Pia unafanya kazi na mtu ambaye anasema kwamba amebadilisha game kwa 99% kama sikosei hivi Baddest. Lakini pia uko naye pia naye. Na ilikuwaje mtu ambaye pia anajiamini sasa hivi kama akabadilisha game? Ilikuwaje pia mara ya kwanza pia unakutana naye?
So Baddest mimi najuana naye kitambo sana, kabla hata hajatoa Nikagongee. Baddest ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana. Na Baddest naamini kuhusiana na talent yake kwa sababu ni producer lakini pia ni msanii. Na nakubali kwamba amechange game kwa asilimia kubwa, ni kwa sababu watu wengi sasa hizi wanaimba style ambayo kila ukisikia unahisi kama imetoka kwa Baddest, ni kwenye engo ya uimbaji. And nimehusika katika asilimia kubwa ya kuifanya pia kazi nyingi ambazo ameziachia Baddest. So I believe pia tumechange game.
Okay.
Japo unajua haya mambo watu wanatakiwa ongee wenyewe, ni rahisi watu kuweza kulitambua na kuweza kuli highlight endapo wataona kweli kuna umuhimu huo.
Okay.
Na ni kweli sisi tumebadilisha game somehow, sio kinamna kubwa, lakini katika namna hiyo hiyo ndogo tumeweza kubadilisha game ambapo watu wanaamini kwamba tunachokifanya ndio kitu sahihi kukifanya kwenye game.
Okay. Okay, sasa umesema huo una utaratibu kwamba lazima utapiga story na msanii kwanza hata kama before kufanya ngoma kwako.
Yeah.
Kwenye story hapa, hivi msanii wewe inakuwaje ikija kwako? Ni wewe ni ambaye unampa wazo la ngoma kwamba ngoma hii tufanye hivi na hivi, au yeye ndo anakupa wazo tufanye ngoma la design kama hii?
Sasa unajua nyimbo ni ushirikiano kati ya msanii na producer. Msanii akifika studio akiwa na idea afu mimi nikiona sio nzuri basi hatuwezi kurekodi. Lakini pia akija na idea yake au mimi nikimpa idea yangu, yeye akiona ni nzuri tunarekodi, akiona sio nzuri pia turekodi mpaka tupate idea ambayo wote tumekubaliana.
Okay.
Na ndo maana ya kuanza kuongea mapema, natakiwa nijue msanii anapenda muziki gani, ni vitu gani ambavyo vinamuinterest kwenye muziki, ili hata ninapofanya nafanya naye kazi najua kitu gani cha kuweza kufanya ili kuweza kufanya kitu kizuri.
Okay, sasa tunamalizia malizia. Muziki wa mapiano sasa hivi umetrend sana. Unauzimikia wewe au vipi?
Unajua mimi naamini muziki ni universal language, kwa hiyo mtu yoyote ana uwezo wa kuongea hiyo lugha. And amapiano ni muziki ambao siwezi kusema siwezi kuufanya, nimeshafanya na nitafanya kwa sababu I'm a producer, naongea muziki, naweza nikafanya muziki wa aina yoyote, muda wote na saa yoyote. So sioni kama ni tatizo. Tunatakiwa tu appreciate vitu vikifanya vizuri.
Okay. Kwa nini tusikomee na vya kwetu?
Yeah. Vya kwetu hivyo ni vipi? Kwa sababu pia watu wengi ambao huwaga wanasemaga kwamba sisi hatuna mziki wetu, ukimuuliza mziki wetu ni upi, inawezekana akachanganya. Kuna mziki atakwambia ukiufuatilia unakuta origin sio mziki wetu. Mimi naamini mziki wote ni wa wanadamu na wanadamu ni sisi, dunia ni ya kwetu pamoja. Ndio tuna represent Tanzania na inatakiwa tu represent Tanzania katika ukubwa huo, Lakini haimaanishi kwa kurepresent Tanzania haturuhusiwi kufanya vitu vikubwa zaidi au vitu ambavyo kila mtu anafanya duniani.
Okay.
Kama ni music ni competition ya dunia, maana yake na sisi tunatakiwa tuende na competition hiyo duniani. So tunaruhusiwa kufanya kitu chochote muda wote na wakati wowote, as long as ni Mtanzania tayari na identity ya Tanzania, as long as ina Kiswahili tayari na identity ya nyumbani. So hiyo ni ya nyumbani, haijalishi ni muziki aina gani.
Okay. Okay, sawa, tunamaliza 2021 hii hapa. Tutegemee maajabu gani kwa Gachb?
Kama mimi ndo kwanza naanza, alafu kama ambavyo wameniamini, naamini kuna vitu vingi sana ambavyo pia ninavyo kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha. So kama ambavyo wameweza kuniamini mwaka uliopita na mwaka huu so far wameweza kuniamini mpaka sasa hizi, waendelee kunipa nafasi kwa sababu nina vitu vingi sana ambavyo navifanya na nina uwezo wa kuvifanya kwa ajili yao. So wanipe tu, waendelee kunipa support ambayo wananipa. Yeah.
Asante.